Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Natumai wote tuko salama. Karibuni tena. Mimi kwa majina kama alivyonitambulisha naitwa Emmanuel Mvula, ni msemaji kivuli wa sekta ya uchumi na ya fedha na uchumi wa ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, leo tumewaita hapa kuzungumza nanyi juu ya kuitaka serikali kusitisha tozo mbalimbali na kuweka wazi fedha za tozo zinazokusanywa. Kama mnavyofahamu, kwa takribani miezi mitatu sasa kumekuwa na mjadala mzito nchini kwetu kuhusu tozo na hususani maisha ya wananchi kwa ujumla. Mjadala huo umekuwa na hisia kali sana juu ya ugumu wa maisha unaowakabili wananchi na mambo kadhaa ikiwemo kupanda kwa bidhaa za chakula hususani mchele, unga wa sembe na dona pamoja na maharage, na kwa upande mwingine kupanda kwa bei ya petroli na dizeli pamoja na mafuta ya taa, licha ya kwamba mwezi huu kidogo kuna upungufu wa bei, lakini bado bei hiyo inawapa maumivu makubwa wananchi. Lakini pia pamoja na mijadala ya kupanda kwa bei ya bidhaa, kumekuwa na mjadala wa hivi karibuni wa kilio cha wananchi juu ya mzigo mkubwa wa makato kwa maana ya tozo uliowekwa kwenye miamala ya kibenki na hivyo kuendeleza kwa tozo za mitandao ya simu. Kama wote tunavyofahamu, utekelezaji wa tozo ya miamala ya fedha kupitia benki ilianza rasmi tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu baada ya kutangazwa na Waziri wa Fedha Bwana Lameck Mwigulu Nchemba, na hivyo tozo hizi za miamala ya kibenki imeongeza maumivu kwenye zile tozo tulizokuwa bado tunazipigia kelele za kwenye simu. Kama mnavyofahamu, ACT Wazalendo tumekuwa tukipinga kwa nguvu zote utitiri huu wa tozo, na tuliweka wazi kuwa tozo hizi zina athari kubwa sana kiuchumi na pia zinaathiri ustawi wa wananchi wetu. Lakini pia tuliwahi kueleza kuwa tozo hizi zinakiuka taratibu za uanzishwaji wa vyanzo vya mapato vya serikali kwa kutopanua wigo wa walipa kodi. Badala yake serikali inaweka tozo au makato mara nyingi kwenye chanzo kile kile. Na tulieleza kuwa Tozo hizi zinaenda kushusha ari na hamasa ya wananchi kutumia mifumo ya kifedha ambayo ni mifumo rasmi, na badala yake watakwenda kutumia mifumo ile ya zamani ya kuhifadhi fedha majumbani, na juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanywa za kuwaunganisha wananchi hawa na mifumo rasmi ya kifedha itashindikana. Lakini hivi karibuni tumesikiliza hoja za serikali kuhusu tozo, na tunaona kabisa hoja hizo za utetezi wa serikali juu ya tozo zimeamua kupuuza ukweli kuwa serikali wanaumia, wananchi wanaumia zaidi na tozo hizo, na bado serikali haiweki wazi lini itatatua changamoto hizo, na hatuoni juhudi zozote kutoka upande wa serikali. Na mbaya zaidi, na ambalo ni jambo la aibu kwa serikali, inatumia nguvu kubwa sana kuwanyamazisha wananchi na kupuuza maoni ya wadau wa maendeleo kwa kutumia mbinu mbalimbali. Tumeona kuna watu wamekamatwa, walipinga tozo, wengine wamefukuzwa kazi, tumesoma kwenye vyombo vya habari. Tumeanza kuona matumizi ya wasanii kutetea hoja za tozo baada ya mawaziri wenyewe kwenda kuongea na kutoeleweka. Tulitegemea serikali ingegundua kwamba hili swala ni swala la aibu na hatupaswi kutumia nguvu bali kuwasikiliza wananchi. Lakini badala yake serikali imeendelea kutumia mbinu hizo mbalimbali kuwanyamazisha wananchi pale wanapolia hali yao ya kiuchumi inazidi kuwa ngumu na kuporomoka siku hadi siku. Na ni vyema tukarejea kwa utaratibu wa serikali hii kwamba huko nyuma serikali ilikataa baada ya kuishauri kuhusu tozo za miamala ya simu kwenye mitandao ya simu. Wananchi walilalamika sana, na serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi haikutaka kusikiliza mpaka pale athari zilipojitokeza. Kwanza tumeona kwenye ripoti ya CAG na kwenye ripoti zetu za uchambuzi wa bajeti, wananchi walipunguza matumizi ya kutumia miamala kwa njia za kielektroniki hasa simu. Na baada ya kukwama, serikali ikajitokeza. Yaani wameshauriwa, serikali hii imeshauriwa ikapuuza, wakaendelea na tozo. Walipokwama ndipo wakarudi na kusema kwamba wamepunguza tozo. Lakini hata hivyo wananchi wengi bado hawajapata unafuu katika hilo punguzo lililowekwa. Wadau wa maendeleo tulitarajia kwamba serikali ingeweza kujifunza kutokana na hilo anguko la wananchi kugomea kutumia miamala ya kielektroniki, kwa sababu kulikuwa na anguko lenye thamani ya shilingi trilioni 1.2. Makampuni yalipoteza watumiaji miamala yenye thamani ya shilingi trilioni 1.2. Inakaribiana na trilioni 1.3 walioenda kukopa. Lakini hata hivyo serikali yenyewe kwenye lengo la kukusanya mapato ya kwenye hayo miamala yanayotokana na tozo hawakufikia lengo, kwani walikusanya asilimia 20 na walikusanya asilimia 74 tu.
Ya kile walichotaka kukusanya, huku wakipoteza asilimia 25 ya malengo waliojiwekea wakati wa bajeti. Kwa hivyo sisi ACT Wazalendo, kwa sababu tumeshalisemea hili jambo mara kwa mara, tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali isitishe utaratibu wa kuwatoza wananchi tozo, kwa sababu wananchi tayari wanalipa kodi mbalimbali na zikitumiwa vizuri zinaweza kuwahudumia kwa kuboresha huduma zote za msingi za elimu, afya, maji na umeme, badala ya kuwatoza wananchi hawa kila kukicha wakati tayari wameshalipa kodi mbalimbali.